Karibu mwanafamilia wa Hengetv, na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Asante.
Ni matangazo ya moja kwa moja ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kutoka hapa Malawi, wenyeji Big Bullets wakiwakaribisha Simba Sport Club, na ni matumaini yangu kuwa hujambo mwana michezo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja tunapokuletea matangazo haya, ikiwa ni simulizi ya sauti kutoka hapa nchini Malawi. Na ikumbuke kuwa Nyasa Big Bullets ni mabingwa wa ligi kuu ya hapa Malawi na Simba ndio walimaliza nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara. Wanakutana hapa wakiwa wote wanacheza hatua ya awali ligi kuu Tanzania bara, na matangazo ya moja kwa moja utayapata mubashara kabisa popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Ni matumaini yangu kwa ujambo mwana michezo na karibu katika matangazo haya ya moja kwa moja, lakini make sure kwamba una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote pindi tunapokuwekea katika channel yako pendwa kabisa, na utapata kilicho bora unachostahili. Na kikosi kilichopo uwanjani mpaka sasa cha Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet, ikiwa ni hatua ya awali klabu bingwa barani Afrika. Namba 1 ni Aishi Salum Manula, Hussein Zimbwe Junior, Shoma Kapombe, Show Me the Way, Henock Inonga, Mohamed Kautala. Namba 6 ni Sadio Kanouté, Mkude Jonas yupo pale mbele, lakini kuna Kibu Dennis, Clatous Chota Chama, Habibu Kyombo pamoja na Sako Pepu Osman Sako. Katika upande wa substitution kuna Okra, ni watu ambao wapo huko katika benchi la wachezaji wa akiba akiwemo Beno Kakolanya, si mwingine bali ni Mwenda yupo benchi na yeye akisubiria kuingia huenda kipindi cha pili ama mara baada ya mwalimu kubadilisha mfumo katika mchezo huu wa siku hii ya leo. Wachezaji kadha kadha akiwemo Moses Phiri yupo benchi akisubiria kuanza huenda kipindi cha pili ama la. Lakini yote hayo atayapanga kocha mkuu Juma Mgunda ambaye ni kocha wa muda ambaye ataisimamia Simba katika mchuano hii ya ligi kuu ama ya klabu bingwa barani Afrika. Na ikumbuke kuwa Juma Mgunda alikuwa ni kocha wa Coastal Union na hatimaye na baada ya hapo Simba wakaomba wamtumie katika michuano hii ya klabu bingwa mara baada ya kumkosa kocha mkuu ambaye ni Zoran Maki. Mara baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili, Zoran Maki ametimkia Al Ittihad ya huko nchini Misri na kutambulishwa masaa 4 mara baada ya Simba kutangazwa kuwa wameachana na huyo kocha mkuu, na wakamchukua Juma Mgunda ambaye ni mwalimu wa Coastal Union, na hapa wapo naye akisaidiwa na Selman Matola. Na moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa hatua ya awali, klabu ya Simba ikiwa ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullet. Ni matumaini yangu kwa hujambo na karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Matangazo ya moja kwa moja utayapata mubashara kabisa popote pale ulipo na utayapata vyema kabisa. Na moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, Simba akiwa ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullet kutoka Malawi.